Na mtazamaji, hivi sasa ni wakati wa biashara. Na kiwanda cha kutumia bidhaa zinazotokana na mpunga kama vile maganda kutengeneza mbolea ya kiasili na matofali kitajengwa katika mpango wa unyunyizaji mashamba maji wa Lower Kuja huko Migori.
Kiwanda hicho kitatengeneza mbolea ya kiasili ili kurutubisha udongo na kuongeza uzalishaji wa mpunga pamoja na kutengeneza nafasi za ajira.
Taarifa kamili ni kwenye kapu letu la biashara.
Utupaji wa bidhaa zinazotokana na mpunga yakiwemo maganda ni changamoto kubwa kwa wakulima na wenye viwanda vya kusaga katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, kwani maganda hayo huchukua muda mrefu kuoza. Kufuatia utafiti wa kina, kiwanda kimefunguliwa katika eneo hilo kwa ajili ya kutumia bidhaa hizo za mpunga kutengeneza bidhaa nyingine.
This is something that we have seen in other areas and we are happy to replicate the same in this area.
Wakati huo huo, waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano anasema Kenya inajiandaa upya kuvutia watalii milioni 3 mwaka huu kupitia kampeni yake ya diplomasia ya kiuchumi. Miano anasema Kenya itaimarisha uhusiano wake na Uchina ili kuwavutia raia wa bara Asia kuzuru nchini hiyo.
We call upon all communities to come up with their events to showcase their culture, which has become one of the biggest attractions to tourism. We know that we are increasing our tourism numbers and we have to diversify the products that will bring them to Kenya so that it is not only beaches and safaris. We can have visitors enjoy our culture, they enjoy our sports, our terrain, our beautiful terrain.
Hatimaye kuna haja ya kurasimisha biashara za wanawake kupitia mafunzo na usaidizi wa kiufundi ili kuziwezesha kuafikia viwango vinavyohitajika. Haya ni kwa mujibu wa mjumbe wa ubalozi wa Uingereza barani Afrika kuhusu kilimo, chakula na vinywaji Rebecca Shinar, ambaye amesisitiza umuhimu wa kuwasaidia wanawake wanaouza bidhaa zao nje ya taifa ili kuimarisha shughuli zao, kuwekeza katika masoko mpya na kushindana kimataifa.
Many women continue to face considerable barriers in accessing finance and markets necessary to expand their businesses across the globe.
Felix Kiu, Darubini.